Mchepuko wangu aliposikia maneno yale kutoka kwa mume wangu, akawa ameishiwa na nguvu. Sekunde za kuhesabu mlango ukafunguliwa. Akaingia mume wangu, akapiga hatua akaingia mule ndani ya kile chumba cha mganga. Alipoingia akashtuka sana kuniona. Hakuamini alichokuwa akikiona. Hakuamini kama angenikuta nikiwa mule ndani. Nikamwambia usishtuke. Mume wangu akawa yupo kimya. Mchepuko wangu naye akawa kimya. Boda wangu kimya na mimi mwenyewe kimya. Ukimya ukatawala mule ndani. Yule mtoto mganga akasema, mimi kazi yangu imeshakufa, hapa hakuna kazi tena. Mimi nikamwambia mume wangu, kila binadamu ni mkosefu, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu tu. Hivi umeona kuniua ndiyo suluhu ya kumaliza makosa niliyokuwa nikikufanyia? Kila mtu angekuwa anafikiri hivi ulivyofikiri wewe, sidhani hata kama ungekuwa hai saa hizi, kwa sababu naamini umeshakosea watu wengi sana. Sasa kama kila mtu angehukumu ulivyohukumu, ingekuwa hatari. Mume wangu akasema, wewe umefikaje hapa? Nikamwambia Mungu amenileta ili kuniokoa nisife. Mume wangu akaanza kuzungumza kwa kulalamika. Akaniambia, miaka 10 kwenye ndoa nimeishi na wewe, nimekupa kila ulichotaka, kila ulichokuwa unahitaji nimekufanyia. Mangapi ambayo sikuwafanyia hata ndugu zangu wa karibu, lakini nimekufanyia wewe. Kweli malipo yako ndiyo kunisaliti? Umeanza kunisaliti siku nyingi sana, lakini niliamua kunyamaza nikijua labda umeteleza tu kibinadamu, utakaa sawa na uachane na hayo mambo. Lakini wapi, kwa mema niliyokufanyia na huu ujinga ulioamua kunilipa, nilikuwa sahihi kabisa kukuadhibu adhabu ya kifo. Sidhani kama kuna adhabu nyingine unayostahili zaidi ya kifo. Nikiendelea kukuacha, unaweza kunifanyia mabaya zaidi ya hayo. Unajua ubaya wa kuzoea jambo baya kama hilo ulilokuwa unalifanya ni kwamba unaliona la kawaida na unaona ni haki yako. Sasa ndipo ulipokuwa umefikia hivi, ndipo ulipokuwa umefikia hivi. Kweli wewe umeniachia watoto na mama yako akiwa mgonjwa, unaniambia unasafiri kikazi, kumbe unaenda kujifungia na huyu mpuuzi bodaboda wako. Kweli? Boda wangu akainua kifua juu kama anayetaka kuongea, kujibu shutuma alizopewa na mume wangu. Nikamkonyeza boda wangu kumwashiria anyamaze, atulie, asizungumze kitu. Mume wangu akasema kwa roho ngumu na ujasiri kama huu wa kuondoka na kuniachia nyumba yako katika hali hiyo ili tu mkafanye ushenzi wenu, kwa nini nisikuue? Unastahili kifo wewe. Mimi wala sijutii na wala sioni haya wewe kujua kuwa nilitaka kukuua. Nikamwambia mume wangu, sasa Mungu hakutaka nife na ndiyo maana nipo hapa. Mume wangu akasema kwa hasira, uwepo wako hapa bado haujazuia kifo chako. Wewe na huyu bodaboda wako bado adhabu pekee mnayostahili ni kifo tu. Mume wangu akaendelea kuniambia, hivi unajua kama umeniachia mama yako anaumwa na taarifa za msiba wako zimesababisha mama yako amepata mshtuko, amefariki. Nimehangaika, nimemzika mpaka nimemaliza msiba wake. Hivi wewe utakuwa unastahili adhabu gani kama sio kifo? Umeniachia mama yako mpaka anakufa na mzika, hata kumuaga hujamuaga, kisa ulienda tu kula raha kwa huyu bodaboda. Hata mama yako ana radhi na wewe kweli? Nikamwambia mume wangu, unajua Mungu hupanga kila kinachotokea kitokee kwa sababu maalum. Ni kweli mimi nilikosea sana, nilikusaliti. Tena nakubali kwa muda mrefu kidogo nimekuwa nikikusaliti. Niko radhi kuhukumiwa hukumu yoyote kwa hili, na ndiyo maana hata nilipopata taarifa gari imepata ajali sikujitokeza. Hata nilipopata taarifa mama yangu amefariki sikuweza kujitokeza. Nafsi yangu ilikuwa inanisuta, jamii nzima ingejua dhuluma niliyokuwa nikikufanyia. Sikuweza, lakini kwa sasa nipo tayari kulipa gharama za kile nilichokifanya, ila si kwa namna unavyotaka wewe.
Nina haki ya kupewa nafasi ya kutubu, haki ambayo aliyetupa ni Mungu Baba wa mbinguni, na si kuhukumiwa kifo kama ulivyoamua kunihukumu, kana kwamba labda wewe hukuwahi kukosea maishani mwako. Nikamwambia mume wangu, kwa mfano, kuna kosa kubwa umelifanya kama la kuchukua mwili wa mtu mwingine, na ukiwa unajua kabisa kuwa haukuwa mwili wangu, lakini ukauchukua ili tu uaminishe watu kuwa ni kweli nimekufa, ili utimize lengo lako la kuniua kweli. Sasa yule uliyemzika, ndugu zake watazika nini? Huoni ni dhuluma kubwa sana umefanya? Vipi ndugu zake wakijua kuwa umefanya ulichofanya, na wao wanatakiwa wakuue? Unatakiwa ujue kosa lolote lile halikupi mamlaka ya kumnyang'anya mkosefu haki yake ya kuishi eti kama adhabu. Ni makosa makubwa sana. Mume wangu akawa yupo kimya. Nikamwambia Mungu ameniongoza mpaka makaburini. Lengo lilikuwa ni kuja kuliona kaburi la mama yangu. Kwa bahati nzuri, wakati bado nipo makaburini, nikakuona ukija pale makaburini, ukafukua kwenye kaburi ulilowaaminisha watu kuwa ni kaburi langu, ukafukia dawa. Mimi kukuona ukifanya vile, ni Mungu tu alitaka kunionyesha ili nisife. Lakini usichokijua ni kwamba maisha ni kitu cha ajabu sana. Ndio maana nilikuambia Mungu hupanga mambo yatokee kwa sababu maalum. Wewe unaamini huyu bodaboda wangu ndio mwanaume wangu, wakati ukweli haupo hivyo. Huyu si mwanaume wangu. Baada ya mimi kusema vile, nikamuona mchepuko wangu anainamisha uso wake chini. Nikamwambia mume wangu, aliyekueleza kuwa huyu bodaboda wangu ndiyo mwanaume wangu, huwezi amini, yeye ndiyo alikuwa mchepuko wangu na ndiye mwanaume niliyekuwa naye hotelini mpaka tunapata taarifa kuwa lile basi nilioongopa nimepanga, lile basi nilioongopa nimepanda limepata ajali. Sasa ungeweza kuamini kama huyu uliyekuwa unamwamini mpaka mnashirikiana kutaka kuniua, yeye ndiye aliyekuwa anakusaliti kwa kutembea na mkeo? Mume wangu kwa hasira akamrukia mchepuko wangu. Boda wangu akamzuia mume wangu kwa kumtoa asishikane na mchepuko wangu. Nikamwambia mume wangu, hilo ndio tatizo lako, unataka umfanye nini sasa? Au ndio unataka umuue na yeye pia? Nikamwambia ndio maana nilikwambia sisi ni binadamu, sote tuna makosa, mkamilifu ni Mwenyezi Mungu. Sasa huoni kama ungemuua bodaboda wangu, ungemuua bure tu bila makosa? Huoni kama ungekuwa umedhulumu uhai wake kwa kosa hilo, na wewe ungestahili kuuliwa? Mume wangu akabaki kimya. Nikamwambia hizi siku chache za tangu kutokea kwa ile ajali mpaka kuzikwa kwangu na kuzikwa kwa mama yangu zimekuwa siku ngumu sana maishani mwangu. Sio jambo jepesi mama yako anakufa sababu ya mshtuko wa taarifa za msiba wako, wakati wewe hujafa, upo hai, tena msiba ambao haupo, wakati msiba wenyewe ni wa uongo, ni kutokana na uzembe wako na makosa yako. Nikaanza kuongea huku nikilia. Nikamwambia mume wangu, hiki kilichonipata katika hizi siku ni adhabu tosha, hata bila kufanywa chochote. Kimekuwa ni funzo kubwa sana kwangu kuliko hata kama ungeniua. Ungeniua, ungeninyang'anya tu haki yangu ya kuishi, ningekufa, ningekuwa sipo tena. Kuto kuwepo kwangu kusingekupa amani yoyote wala furaha yoyote, wala kisingekuwa ndiyo kisasi kinachostahili. Kinyume chake, ungeweweseka tu. Kila watoto wangu watakapokuuliza mama yupo wapi, nafsi yako ingekusuta. Ungekuwa umetengeneza tatizo badala ya kutatua tatizo. Na ninataka unielewe, sikwambii hivi kwamba nakubembeleza unisamehe. Hapana, msamaha ni hiari ya aliyekosewa, na msamaha ni kuridhia kwa moyo uliofanyiwa maudhi. Kwa hiyo hilo halilazimishwi. Mimi najua kosa langu, najua nilichofanya, nimejuta kwa madhara yaliyotokea baada ya kufanya nilichofanya. Na kwa sasa mpaka umeona nimekuja hapa, nilikuwa nipo tayari kuliweka hili wazi.
sio kwako tu, bali kwa kila anayejua nimekufa. Nataka niombe radhi kwa kila maumivu na huzuni niliyoitengeneza katika mioyo ya wote walionipenda, ambao waliamini wamenipoteza. Waliamini wamempoteza mtu mwenye thamani kwao. Nikamwambia mume wangu, imekuwa vizuri kuanza kukutana na wewe kabla ya hao watu wengine. Kwa hiyo nitaanza na wewe. Najua nilikukosea, nilikusaliti, sikusafiri, nilienda kulala na huyu Bwana Tom, na yeye ndiye alikuwa mwanaume wangu siku zote hizo. Na kuomba radhi. Naomba unisamehe kwa kila maumivu niliyokusababishia moyoni mwako. Naomba radhi kwa kila kero, maudhi na ghasia nilizosababisha kutokana na usaliti niliyokufanyia. Maamuzi yoyote uliyochukua na utakayoyachukua nitakubaliana nayo, kwa kuwa nastahili kuyapokea. Ndicho ninachostahili. Nikamgeukia mganga, nikamwambia, mwanangu, nakushukuru sana. Asante kwa maelezo mazuri ulionipa. Nakushukuru. Kama kuna sehemu nimekukosea kama binadamu, naomba unisamehe. Nikamgeukia mchepuko wangu, nikamwambia, Tom, nimekusamehe kwa yote ulionikosea, ila unastahili kumuomba msamaha rafiki yako aliyekuamini lakini ukamuongopea na ukamsaliti huku ukijua kuwa unamsaliti. Muombe radhi pia huyu bodaboda wangu kwa kumzushia ulichomzushia. Nikamwambia mume wangu, nitatumia kurasa zangu za mitandao ya kijamii kueleza watu wote wanaonijua kuwa nipo hai, na nitawaeleza kila kilichotokea, kuanzia kukusaliti wewe, kutembea na Tom, kuongopa kuwa nimepanda basi lililopata ajali, kuendelea kujificha hata baada ya kusikia taarifa za msiba wangu, taarifa za msiba wa mama yangu. Nitaeleza kila kitu na kuwaomba radhi. Nikamgeukia boda wangu, nikamwambia tuondoke. Nikapiga hatua kutaka kutoka nje ya kile chumba. Hatua ya kwanza, ya pili, mume wangu akaniita kwa jina langu. Nikasimama, akaniambia, umeongea maneno ambayo yamenigusa sana. Kiukweli nilikuwa na uelewa mbovu sana kuhusu kosa na msamaha. Maneno yako yamenifanya nimetafakari sana. Nakiri yamenipeleka darasani, yamenifunza kuhusu ubinadamu wangu na uhalisia wake katika kuhukumu. Mimi pia ni mkosefu, nimekosa mengi tu, tena kukukosea wewe. Hata mimi nimeshawahi kukusaliti mara kadhaa, lakini sikuliona hilo kama ni kosa, kwa kuwa nilikuwa nikiamini hujui, kwa hiyo haliwezi likawa ni kosa. Ila leo umenipa funzo. Nimepata funzo baada ya kujua kuwa Tom ndiye aliyekuwa akinichukulia mke wangu. Maumivu niliyoyapata baada ya kulijua hili yamenifanya nijue kuwa ukimfanyia mtu kosa ni kosa tu, awe anajua au hajui. Lakini umenifunza kuwa kila binadamu ana haki ya msingi ya kujitathmini na kujirekebisha. Utayari wako kwa maamuzi yoyote nitakayoyachukua unathibitisha kuwa umekubali kuwa wewe ni mkosefu na umejutia makosa yako. Mke wangu, mimi pia ni mkosefu. Naomba unisamehe. Naomba unisamehe sana. Nisamehe kwa yote. Acha tu niseme yote, sababu siwezi kutaja kosa moja moja. Nimejitathmini, nimeona nimekukosea mengi ambayo wala ulikuwa hujui kama nimekukosea. Nipo tayari pia kwa maamuzi yoyote utakayoyachukua kutokana na makosa niliyokufanyia. Kisha mume wangu akapiga hatua na kwenda kumkumbatia boda wangu. Akamwambia, nisamehe sana brother. Kuna wanaume wachache sana wa aina yako katika zama zetu hizi. Umeweza kumfariji mke wangu kwenye nyakati ngumu alizopitia bila kufanya chochote. Ni ngumu sana. Wanaume wengi tunakuwa faraja kwa wanawake wenye matatizo ili tutumie fursa ile kuwapata kimapenzi. Lakini kwako haikuwa hivyo. Nilikudhania vibaya sana, lakini Mungu hakukubali uchafuliwe kwa wema ulioufanya. Brother, nafasi ya Tom moyoni mwangu inakustahili wewe.
Nisamehe sana. Mume wangu akamgeukia mchepuko wangu, akamwambia, umenidhulumu sana, ajabu mno. Sijawahi kukudhulumu hata siku moja, sijawahi kukukosea hata siku moja. Unajua ni jinsi gani nimejitoa kuhakikisha unafanikiwa, lakini umenilipa ulichonilipa. Kweli dhana si kitu kizuri. Nilikudhania mema sana, kumbe ni muovu. Lakini nimekusamehe, ila fanya maisha yako, sababu ukaribu na mimi unaweza kuamsha hasira nilizokubali kuzisahau. Mume wangu akanigeukia mimi, akaniita kwa jina langu, akaniambia, kama utaridhia turudi nyumbani tukalee watoto wetu, tukafanye maisha yetu, bado tuna nafasi ya kupigania ndoa yetu. Mimi nimekusamehe. Boda wangu akapiga hatua, akanisogelea, akanishika mkono, akanisogeza kwa mume wangu nimkumbatie. Huku nikilia, nikamkumbatia mume wangu, nikamwambia, nimekusamehe pia mume wangu, twende tukajenge nyumba yetu, tukalee watoto wetu, tukapiganie kuilinda ndoa yetu kuanzia sasa mpaka mwisho wa maisha yetu. Mume wangu akaniambia, nimekuelewa mke wangu. Nikamwambia asante mume wangu. Yes, na huo ndio mwisho wa simulizi hii ya Boda Boda Wangu. Nikushukuru sana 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 kwa kuifuatilia simulizi hii tangu ilipoanza mpaka leo hii ambapo tunafikia ukomo wa simulizi hii. Niendelee kukusisitiza tu ndugu yangu, uendelee kuwa karibu na kurasa zetu za mitandao ya kijamii, sababu mwisho wa simulizi hii ndio mwanzo wa simulizi nyingine mpya nzuri sana. Nikushukuru sana sana sana. Mimi naitwa Mwamba wa MwambaFix. Asante sana, pamoja sana.